Alianza akisema hongereni sana hapo studio, naitwa Joshua Pallangyo. Akasema kuna uhusiano gani kati ya Urusi na Israel kibiblia? Kuna utofauti gani kati kuna uhusiano gani kati ya Urusi na Israeli kibiblia?
Uhusiano.
Urusi.
Asante sana. Ni swali zuri sana. Kwanza nianze kwa kusema kuwa huyu ndugu yetu ameuliza hili swali, najua ni kutokana na taarifa nyingi zenye tafsiri mbalimbali kuhusu unabii ulioko kwenye Biblia na watu mbalimbali wanajaribu kutafsiri unabii ndani ya Biblia wakilinganisha na mambo yanayoendelea sasa hivi duniani. Nitakupa mfano mmoja.
Ndio.
Mfano vita vya Urusi na Ukraine vilipoanza, tuliona watu wameanza kutupa unabii aliyoutoa Daniel kwenye Biblia wakitafsiri wale wanyama kuwa, maana Daniel kuna ule unabii ile ndoto ya Nebukadneza, alafu kuna maono aliyoonyeshwa yeye au unabii aliyoonyeshwa yeye, na watu wanaanza kutafsiri kwa mnaona sasa huyu mnyama fulani huyu ambaye alikuwa na mifupa mdomoni, huyu ndio Urusi sasa huyu, na huyu mnyama mwingine huyu ndio Marekani. Sasa mambo kama haya ndio yamemfanya ndugu yetu sasa Joshua kuuliza swali la namna hii, kuweza kujua, je, sasa mahusiano kati ya Urusi na Israeli kuna uhusiano gani kibiblia? Ndio, kwa sababu watu wengi na mimi nimekuwa nikiwasikia wakiwa wanaongea.
Yes. Ndio.
Sasa naomba hili swala mimi nitalijibu kwa majibu ambayo ni majibu tatanishi kidogo, kwa hiyo naomba watu waweze kulivumilia tu. Yes, mimi kama mimi kibiblia sijaona uhusiano wa moja kwa moja kati ya Israeli na Urusi, na nitaonyesha hapa kwa kutoa ushahidi wa mambo kadha wa kadha.
Okay.
Yes. Kwanza kabisa naomba tuzingatie jambo moja hapa la muhimu, tujikumbushe kabla sijaenda mbali kujibu hili swali. Na kukumbuka kwenyewe, kumbuka mafumbo ya manabii hufumbuliwa na manabii. Tukumbuke hii kauli hii. Sasa kuna watu leo hii sio manabii, lakini wanajiona wanajua kufumbua mafumbo na unabii uliotolewa kwenye Biblia na kuunganisha na matukio ya sasa. Nitakupa mifano tu. Kwa mfano, mtu anaposema tupo kwenye vita vya tatu vya dunia, maana sasa hivi unajua watu karibia watu wanaingia kwenye vita vya nyuklia kutokana na teknolojia ilivyoenda mbali zaidi. Sasa hivi vita ukumbuke, vikipiganwa leo havitachukua muda mrefu kama vita vya kwanza vya dunia au vya pili vya dunia, kwa sababu sasa hivi watu wako kwenye nyuklia, halafu nyuklia zenyewe wametengeneza ni ma ICBM yale Intercontinental Ballistic Missiles, ambalo likombora linapigwa bara moja linaenda mpaka bara lingine kule. Kwa hiyo hutahitaji kupeleka jeshi sijui nini na nini, ndio maana. Kwa hiyo watu sasa kwa mfano huo wakaanza kusema sasa tumefika mwisho wa dunia. Sasa mimi nikaanza kujiuliza kuna vita vya kwanza vya dunia vilivyotokea mwaka 1914 mpaka 1918.
Ndio. Ndio.
Swali, kanisa lililokuwepo la wakati ule lilisemaje wakati vile vita vinaanza?
Amefika mlangoni.
Yeah. Umeona?
Yesu kashafika.
Ameshafika mlangoni. Kuna vita vya pili vya dunia tena vilitokea 1939 mpaka 1945. Je, kanisa lililokuwepo wakati ule lilisemaje? Si ndio mwisho wa dunia?
Lasti alituonea huruma, sasa hivi amekuja na majeshi
Tena amekuja na hasira.
na hasira.
Umeona? Kwa hiyo wanajaribu kutafsiri unabii wa Biblia kuendana na matukio wanayoyaona. Kumbuka nimesema ili hali wao sio manabii, na tukumbuke mafumbo ya manabii hufumbuliwa na manabii wenyewe.
Ndio.
Kwa kuna watu wanajaribu kufanya assumption, sio kitu halisi, lakini ni assumption tu.
Ndio.
Wao wanaenda na matukio the way yalivyo, ndo wanajaribu kuyafanya nini, kuyatafsiri. Kwa mfano, unajua kuna watu sasa hivi huwa wanaongelea kuhusiana na hili swala la mpinga Kristo, yani kuna yule mnyama na yule nabii wa uongo kabisa. Mimi nimewasikia watu wengine wakiongea wakasema sasa yule mnyama ni taifa la Marekani, alafu mpinga Kristo Na yule nabii wa uongo ni huyu Elon Musk. Maana unajua Elon Musk sasa hivi amepiga hatua sana kubwa sana mpaka kwenda huko ana nini yake ya NASA.
Yes.
Sasa jaribu kuimagine akili za namna hii. Tunaweza tukaenda kweli na akili za namna hii? Ni mtu unakaa unajiuliza hivi hivi huyu anachokiongea anajua anaongea nini? Maarifa yataongezeka na yule nabii wa uongo sasa atakuwa na maarifa mengi. Sasa watu kabisa ni wapendwa na wamekaa hivi wanaambiana Elon Musk ndio nabii yule wa uongo. Unakaa unajiuliza ni vitu vya ajabu. Unaona? Sasa tukumbuke pia ndani ya Biblia kuna mambo yameandikwa si mepesi kuyatambua kwa lugha ya sasa.
Ndiyo.
Kwa sababu yaliandikwa kwenye lugha ngumu kama kodi, zilikuwa ni kodi kuwaficha watawala wa kipindi hicho. Ndio maana unaona kuna mahali unasoma kwenye Biblia inasema asomaye na afahamu. Yaani asomaye na afahamu kivipi? Kama neno linaeleweka tu, Afahamu nini?
Afahamu nini?
Unaona? Kwa sababu ilikuwa limeandikwa kwa watu maalum ambao walikuwa wanazijua zile kodi. Ndio maana inakuwa hivyo. Mfano, unakumbuka Yohana huyu aliandika kitabu cha Ufunuo, amepelekwa kwenye kisiwa cha Patmo akiwa anasimamiwa na askari wa Kirumi ili asieneze, maana wao walikuwa wanaita ni uongo, asieneze uongo huo ukaenea huku miongoni mwa watu ambao sasa kwao wamemsimamia pale. Na pale pale ndipo ambapo anaona maono kwenye kisiwa cha Patmo na anaandika yale maono, alafu yeye mwenyewe kunaona anasema asomaye na afahamu. Alikuwa anawalenga watu wachache wanaomuelewa, waliokuwa wanatumia lugha ngumu zile za zamani, ambazo lugha hizo kwa sasa hazitumiki tena.
Ni kweli.
Kwa mtu anapojaribu sasa kufafanusha hivi vitabu vya Apokalipto na kutaka kuleta sasa ndio unabii wa leo, matatizo ndio yanapotokea hapo.
Ndio.
Ndio maana nikasema nitaongea ukweli ambao hautawafurahisha wengi, hasa wanaopenda kusikia unabii, kwa sababu watu wengi waga wanaulizaga hivyo kuwa kinabii sasa hili limekaaje?
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuweka kama utangulizi. Sasa nataka turudi kwenye pointi ya msingi hapa.
Sawa sawa.
Kuna unabii wa nabii Ezekiel ambao watu wamekuwa wakiuoanisha na hiki kinachoendelea sasa hivi, haya masuala ya vita na taifa la Israeli ndio wamekuwa wakiunganisha. Na naomba hapa tusome, alafu nitaangalia, tutaendelea hapa.
Sawa sawa.
Kitabu cha Ezekiel sura ya 38 mstari wa 2.
Sawa.
Ezekiel 38 mstari wa 2.
Ezekieli 38 mstari wa 2 inasema, mwanadamu, kaza uso wako umwelekee Gogu wa nchi ya Magogu, mkuu wa Roshi, Mesheki na Tubali, ukatabiri juu yake.
Wa pili. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Kwa sababu hii sura ukiendelea mbele huko, hatutaendelea sana, inasema huyu atakuja kuvamia taifa la Mungu Israeli. Ndio hii sasa. Huu ni hapo wengi wanaotafsiri unabii huu wa Ezekieli wanajaribu kulinganisha wakisema Gogu wa nchi ya Magogu ndio huyu Putin sasa. Na miji inayotajwa hapo Mesheki na Tubali ndio Moscow hii ambayo sasa ndio huo mji wa Urusi, hiyo Moscow kwa leo. Lakini utakuja kugundua kuwa hii tafsiri sio sahihi, kwa sababu huku watu wengi wamejaribu kuunganisha sasa ushirikiano unaosuasua kati ya Urusi na Israeli, lakini wakiunganisha ushirikiano ulio imara kati ya Urusi na Irani, wanasema hapo sasa ndipo andiko linapotimia, kwa sababu sasa Gogu wa Magogu ambaye ni nani? Ambaye sasa ni Urusi kwa sasa, kwa wengi wamejaribu kufanya hivyo.
Urusi.
Nasema hii tafsiri sio sahihi kwa sababu Gogu wa Magogu pia ameelezewa katika kitabu cha Ufunuo.
Okay.
Na kwa namna alivyoelezewa, namna tunavyomuongelea huyu Gogu wa Magogu hatokei leo wala kesho kwenye kitabu cha Ufunuo. Naomba tusome ili tuweze kujua, maana hasa huu ndio unabii, tujue. Ufunuo 20 mstari wa 7 mpaka wa 8. Kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 7 mpaka wa 8.
Sawa. Inasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa baharini.
Ndiyo. Ehe. Kifungoni. Ehe. Ehe. Gogu na Magogu. Ehe. Ndiyo. Mchanga wa bahari. Sasa kumbuka, miaka 1000 inayoongelewa hapa ni miaka baada ya unyakuo.
Maana baada ya unyakuo unajua kutakuwa na ile miaka ile ambayo Yes, ya utawala.
Ya utawala.
Lakini kuna ile miaka 7 ambayo imekuwa imeongelewa kwenye kitabu cha Ufunuo, kuwa miaka 3.5 kule mbinguni, watakaokuwa wameenda mbinguni, miaka hii 3.5 itakuwa ni miaka ya kupima kazi za watakatifu. Ulifanya nini duniani? Je, kazi yako ilikuwa ni nini duniani? Ndio pale Biblia inasema wengine kazi zao zitateketea, lakini wengine kazi zao zitakuwa zimesimama imara. Alafu miaka 3.5 ni miaka ya sherehe kwa mwana kondoo, ya mwanakondoo pamoja na hawa walioshinda. Umeona, wakati huko hiyo miaka huku duniani itakuwa imegawanyika kivingine. Hiyo wakati huo wa unyakuo. Maana kuna miaka 3.5 ya dhiki kuu, kuna miaka 3.5 ya chapa ya huyo mnyama na vitu vya namna hiyo. Lakini sasa baada ya hapo ndipo Yesu atakaposhuka aje aitawale dunia miaka 1000. Wakati huo shetani atakuwa amefungiwa, atakuwa hayupo afanyi kazi. Na unabii hapa wa Yohana unaona anasema baada ya hiyo miaka 1000 atakapokwisha kufunguliwa atoke sasa kifungoni mwake, ndio atakuja sasa aanze kupigana na hawa ambao wanatawala huku, ambao wanatawala na Bwana huku. Sasa umeona huu unabii ukijaribu kulinganisha na hii mambo yanayoendelea sasa hivi, migogoro ya duniani, unakuta ni hewa. Ndio maana nikakwambia kuna watu wajidai wao ni wataalamu wa kutafsiri unabii, lakini ukweli ni kuwa wanatuacha tuko tumehengeheng tu.
Ni kweli.
Maana kama ndio hivyo kitabu cha Ufunuo kimetupa huyo Gogu wa Magogu kuwa hiki ni kipindi, hiki sio kipindi cha Gogu wa Magogu. Sasa ukiwaangalia hawa wakina Putin hawahusiki na hawa wakina Gogu wa Magogu. No, wao ni mataifa tu haya ya kawaida ambayo kila taifa linataka kuwa super power. Umeona, kila taifa, kuna mataifa hayataki kuonewa. Kuna taifa lingine lenyewe limejipa ukiranja kuwa mimi ndo nitakuwa sasa nawaangalia nyinyi wote. Alafu lingine kwa ambia wewe uwezo ukatuangalia bwana. Wewe sisi hapa. Kwa unaona hii kutafsiri maandiko kwa namna hii sasa. Nikupe mfano mmoja. Ilifika mahali ambapo watu walikadiria wakajua kuwa Yesu anarudi miaka 2000. Nakumbuka wakati tunaingia mwaka 2000 kuna wahubiri walikuwa wanahubiri kuwa huu ndio mwisho wa dunia na Yesu hakurudi. Nitakupa mfano mmoja hapa. Watu wamekuwa wakisema kuwa mfano mwanzilishi wa kanisa la SDA alikuwa ametabiri kuwa mwaka 1844 ni mwaka ambao kanisa litanyakuliwa. Lakini ukweli ni kwamba nabii huyu ambaye sasa jina lake alikuwa anaitwa Ellen G. White, nafikiri unamfahamu, hakuwahi kusema hivyo. Aliyesema hivyo hakuwa anaitwa huyo Ellen G. White. Aliyesema hivyo alikuwa ni mtu anaitwa William Miller. Ndio aliyesema hivyo. Na huyu William Miller alizaliwa nchini Marekani mwaka 1782. Yeye alikuwa ni Mbaptisti, alikuwa ni mtu anayependa sana kuchunguza maandiko na alifanya kazi kubwa kuwaelekeza watu wengine kumjua Mungu. William Miller alijikita sana katika kujifunza kitabu cha Daniel kwa sababu kile ni kitabu cha unabii. Na hatimaye Miller huyu katika kusoma kwake akaelewa kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Daniel sura ya 8:14 aliona mwaka 1844 ndio utakuwa mwisho wa dunia. Sasa nakwambia manabii wanaotabiri maandiko haya. Na baada ya hapo akakaa na huo ujumbe kama miaka 9 hivi pasipo kumwambia mtu yeyote. Lakini ilipofika mwaka 1831 akaanza sasa kudhihirisha ujumbe wake, akawaomba viongozi wa kanisa la Baptisti, kwa sababu alikuwa ni Baptisti, akawaomba wampe ruhusa kuutangazia ulimwengu kwamba mwisho wa dunia umekaribia. Na mwisho wa dunia ambao sasa Yesu anakuja ni mwaka wa 1844. Kwa hiyo ikawa sasa viongozi wa kanisa la Baptisti wakakaa chini wakalitathmini hilo, na ilipofika mwaka 1833 William Miller akapewa leseni na kanisa la Baptisti nchini Marekani ya kuhubiri injili ya marejeo ya Yesu. Ndo akaanza sasa pale kuhubiri na wachungaji wengi wa Kibaptisti wakauamini ujumbe huo. Nafikiri unakumbuka sasa mpaka leo hii watu wakisema Yesu anarudi saa yoyote, jiandaeni. Hayaja Yalianzia huko. Umeona?
Yes.
Yalianzia huko. Yes. Hii picha tuliyowekewa hii ni ya huyu Ellen G. White.
Okay.
Yes, huyu ambaye sasa ndo wanasema bana, watu wengi walikuwa wanamsingizia huyu ndo alisema mwisho wa dunia. Lakini huyu mwanamama hajawahi kuongea hivyo. Na ndipo sasa ukweli sasa, maana walisema ni huyu ndo alitabiri, lakini ukweli ni William Miller.
Sasa.
Ukweli ndiye aliyetabiri. Sasa kuanzia hapo William Miller akapata wafuasi wengi sana kutoka madhehebu mbalimbali walioungana naye kutangaza kwamba Yesu anarudi mwaka 1844. Walijulikana pia kwa jina la Millerite Movement kutokana na jina lake la Miller. Kwa hiyo hivyo. Sasa kumbuka wakati huo wote watu walikuwa wanamfuata William Miller pamoja na mafundisho yake, walikuwa wanaabudu na wanasali, na yalikuwa ni makanisa ya Jumapili. Lakini sasa ilipofika Oktoba, yani tarehe 22 Oktoba mwaka 1844 Yesu hakuonekana na hakurudi.
Ndio.
Ndipo watu wengi walikata tamaa sana, wengi wakarudi nyuma na kurejea kwenye makanisa yao, na wengine wakaacha kabisa kusali, na wengine wakaendelea na maombi kumuomba Mungu awafunulie ukweli wa jambo hilo, akiwemo sasa yeye mwenyewe Ellen G. White ambaye ndo mwanzilishi wa kanisa la SDA. Wakati huo sasa William Miller baada ya Yesu kutokurudi mwaka huo akuendelea tena kutangaza Injili, akaachana nayo hapo hapo mpaka alipokufa mwaka 1849. Umeona? Sasa ona sasa dunia iliyokuwepo wakati huo na makanisa yaliyokuwepo wakati huo waliamini hii tafsiri ya unabii wa William Miller. Anasema mimi kwa kuhesabu nimegundua tangu ule wakati wa Daniel alipokuwa ametoa unabii na mpaka sasa hesabu ya mwisho wa dunia ni 1844 ndio Yesu anarudi. Kwa hilo alikuwezekana. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu kuwa haya yanatolewa na watu mbalimbali wakiwa wanatafsiri unabii kwa kufuata matukio yaliyoko huku duniani, lakini ukweli ni ukweli hauko hivyo. Sasa naomba hapa nielezee kidogo
Ndiyo.
ili kama tunavyojua, naomba nielezee kidogo. Kumekuwepo na migogoro kati ya taifa la Israeli na Urusi, sio tu kwa sababu ya unabii ulionenwa kwenye maandiko, hapana, isipokuwa kuna mambo kadha wa kadha yanayosababisha migogoro hii kuwepo baina ya haya mataifa mawili. Nitataja baadhi. Baadhi kutaja ni kuwa Marekani na Urusi ni maadui ambao hawapatani wala kuelewana. Sasa kumbuka, unapoongelea Israeli umeiongelea Marekani, maana ni mshirika mkubwa sana wa Marekani, na mpango wa Marekani ni kuifanya Israeli kuwa second superpower. Ndo mpango halisi wa nini wa Marekani. Na yani baada ya Marekani, nchi inayotakiwa kufuata kuwa ni superpower inatakiwa iwe ni Israeli. Na ndio maana unaona Marekani anasapoti vita hapo Mashariki ya Kati kwa 100% kumpa silaha nani Israeli ili aendelee kupambana hapo Mashariki ya Kati. Kwa sababu ni mpango wa Marekani kama nilivyosema na Uingereza pamoja kuifanya Israeli iwe ni second superpower kwa ajili ya kudhibiti. Sasa naomba mtu anisikilize vizuri hapa. Kwa ajili ya kudhibiti ushawishi wowote wa Urusi Mashariki ya Kati. Ndo hii migogoro inavyoendelea. Sasa mwingine anapojaribu kufafanusha tena kusema Gogu wa Magogu ni Urusi ndo anatakiwa Ndo maana nikupe mfano mmoja.
Ndio.
Watu wanakumbuka mwaka 1967 kulikuwa na vita vilivyokuwa vinajulikana kama Six War Days. Six War Days, vile vita ni mataifa ya Kiarabu kama matano hivi yalijikusanya kupigana na Israeli. Na ndani ya siku 6 tu Waarabu walipigwa vibaya mno kwenye ile vita. Sasa kumbuka kuwa kipindi hicho kulikuwa hakuna utandawazi kama hivi sasa, taarifa unazipata kila mahali. Vyombo vya habari vilikuwa vichache sana na vinamilikiwa na watu wa magharibi. Kwa ikatangazwa kuwa Israeli imewashinda Waarabu mataifa yote 6 nchi zilizoshiriki, lakini ukweli sio Israeli iliwashinda wale Waarabu. Ukweli uliopo ni kuwa kwa sababu Israeli haikuwa na nguvu ya kutosha kuweza kuyashinda yale mataifa. Lakini ukweli waliopigana walikuwa ni NATO na Marekani, ambao ndio waliowashinda Waarabu kwenye ile vita ya siku 6. Ndio ukweli wenyewe ulivyokuwa.
Sasa pale habari ikatangazwa kwa Israeli amefanya nini?
Ameshinda.
Amepiga mataifa ya Waarabu. Maana hiyo yote ni kutengeneza, kwa sababu si wanataka kulitengeneza Israeli iwe ni second super power. Kwa maana yake watu watakaposikia, yani kila mtu ataiadmire Israeli. Tasema yani hawa maana ni mataifa makubwa. Kumbuke Misri ilikuwepo, Jordan ilikuwepo, Syria iko, sijui Iraki, wote wako pale, lakini bado waliweza kupigwa. Sasa kuna mtu anaweza akasema labda nadanganya, nimwambie tu ajaribu kuangalia hata sasa hivi hivi vita vinavyoendelea, 70% ya silaha anazotumia Myahudi zina kupambana na haya makundi ambayo anayaita makundi ya kigaidi yanayomsumbua pale, 70% inatoka Marekani na 25% inatoka nchi ya Ujerumani na mataifa mengine haya ya Ulaya.
Ndiyo.
Kwa mtu aweze kuelewa ninachokiongea ni nini. Sasa watu wanakumbuka juzi juzi hapa wakati Israeli anafanya retaliation kwa Irani, akaishambulia Irani na ndege.
Ndiyo.
Maana Irani alipiga makombora upande wa Israeli na Israeli akalipa kisasi.
Ndiyo.
Sasa kunini? Sasa kumbuka ni je, ndege zilizotumika pale ni za nani? Ni ndege za Marekani, kizazi cha tano, hii zinaitwa kizazi cha tano F-35. Haya, waongozaji wa zile ndege marubani walikuwa ni nani? Walikuwa ni wa Marekani. Anga iliyotumika ilikuwa ni ya nani? Ni anga inayodhibitiwa na Marekani. Lakini huku baada ya kuja sasa kutoka huku taarifa zikatoka kuwa Israeli ameitandika nini Irani. Kwa hiyo unaona vitu vya namna hiyo. Okay, niendelee mbele kidogo.
Ndiyo. Sawa.
Hivi watu wanakumbuka ile tarehe 1 ya mwezi wa 10 2024, Irani walilipa kisasi kwa Israeli kwa kifo cha aliyekuwa kiongozi mkuu wa Hamas anaitwa Ismail Haniyeh aliyeuawa ndani ya Teherani alipoenda kuhudhuria mazishi aliyekuwa rais wa Irani aliyekufa kwenye ajali ya helikopta.
Ndiyo.
Irani walifanya walipiga makombora upande wa Israeli, lakini mifumo ya ulinzi, kumbuke Israeli ana mifumo ya ulinzi bora sana. Na hii mifumo ya ulinzi kuna mfumo wa Iron Dome huko pale, kuna mfumo wa Arrows system huko pale na mfumo wa David's Sling huko pale.
Ndiyo.
Lakini hii mifumo ya ulinzi ilishindwa kuzuia haya makombora yaliyopigwa kutoka Irani, maana ni cruise missiles zile, ilishindwa kuzuia na ikambidi Myahudi aombe mfumo wa ulinzi kutoka Marekani, mfumo wa THAAD ambao una uwezo sasa wa kuzuia nini? Kuzuia yale makombora. Ndio akapewa. Ndio maana nataka yani najaribu kuongelea hivyo kwa sababu ya hiki alichokiuliza huyu ndugu yetu. Sasa huu ni ushahidi mdogo tu ili tuweze kujua kuwa bila Marekani au bila NATO, bila mataifa ya G7 na G10 kwa sasa ile vita ya mwaka 1967 hakuna namna Israeli angeweza kuwashinda Waarabu. Kwa hiyo ikawa iko. Sasa katika hili jambo, kwa sababu ninataka niende kidogo kwenye historia ili mtu tuache kulinganisha, yani tunachukua maandiko ndio mambo kadha wa kadha, hapana.
Ndiyo.
Sasa kumbuka Waarabu hawa wamewasaliti wenzao kwa sababu Waarabu wengi waliamua kuitumia Palestina kama mradi wao.
Ndiyo. Okay.
Kwa sababu tukumbuke baada ya ile vita ya Waarabu kushindwa, Palestina alipoteza sehemu kubwa sana ya ardhi yake, ikaenda kwa upande wa Israeli ya mwaka 1967. Waarabu walikaa kikao mjini Khartoum, wakaweka maazimio kuwa sisi nchi hizi za Umoja wa Kiarabu hatutakaa tuitambue Israeli kama taifa mpaka pale watakapoondoka kwenye ardhi ya nini ya Palestina, ndipo utakapolitambua kama taifa. Sasa tunakumbuka mwaka 1979 wa kwanza kabisa kuanza kuitambua Israeli kama taifa ilikuwa ni taifa la Misri, na mwaka 1994 Jordan nayo wakaitambua Israeli kama taifa kama taifa halali, na miaka 2018 kuja mbele na mataifa mengine ya Kiarabu yakaanza kuitambua taifa la Israeli rasmi. Hivyo wakawa wamemwachia muziki mwenzao sasa yule Mpalestina. Kumbuka wao ndo walimwambia bwana, usikubaliane, sisi tutakuunga mkono, tutaunga juhudi mkono. Wakaanza kuitambua. Sasa hawajasimamia kile ambacho walimwahidi mwenzao.
Walikubaliana.
Kwa hivyo wakaanza kumsaliti, kwa sababu tukumbuke kama mwaka 1948 wakati taifa hili la Israeli linaanzishwa, Wangemwacha Palestina kuwa akubaliane na masharti ya yule Myahudi anachokitaka, vita unavyoviona leo visingekuwepo na lingekuwa taifa, kwa sababu yeye angechukua asilimia zake 45, Israeli angechukua asilimia 55, kungekuwa na amani kabisa, kusingekuwa
Na ingekuwa taifa Ndio. Na kashikashi.
na hizi kashikashi zilizoko pale. Lakini wao wakamwambia hapana, usikubali, sisi tuko nyuma yako. Na mtu yeyote siku zote anapokuambia niko nyuma yako, achana naye huyo. Unaweza ukaenda ukimwangalia hivi nyuma umuoni. Umeona sasa ndio hawa nani hawa Waarabu. Kwa sababu tukumbuke Palestina hakuwa na nguvu ya kuweza kupambana na taifa la Israeli. Haya, mwaka 1967 baada ya Waarabu waliposhindwa vile vita waliokuwa wanapigana sasa, ambapo Marekani na NATO walimsaidia Israeli. Unaona hizi nchi za Kiarabu zingemwambia Palestina kuwa basi matokeo yametokea hivyo, basi tuachane, hiyo ardhi waliochukua achana nayo, endelea kujenga hiki ulichonacho, kusingekuwa na migogoro leo inayoendelea.
Ni kweli.
Lakini ni Waarabu wakawa wamemsaliti Mwarabu mwenzao. Haya, waliwahi tena kujaribu hawa Waarabu wakajaribu tena 1973 kwenye vita iliyokuwa inajulikana kama Yom Kippur. Watu wanaojua, bado Waarabu walishindwa. Ndio hapo nakumbuka Waarabu wakaamua kumwekea Marekani vikwazo, maana walisema bila Marekani huyu Myahudi tungepiga kama mtoto mdogo.
Myahudi tungempiga.
Kwa hiyo tutakuwekea vikwazo kwenye mafuta. Ndio kulitokeaga shida ya mafuta pia.
Ndio.
Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa unaona mfano Waarabu hawakuwa na ugomvi na Israeli hata kidogo, isipokuwa Israeli alikuwa na ugomvi na Palestina na Syria kwa sababu ya mipaka, na hawa Waarabu wengine wao walikuwa wanatembelea kwenye azimio la Palestina na wakaigeuza sasa Palestina kuwa dhamana kwa kile wanachokitaka wao, kwa sababu Waarabu wengine hawakuwa na ugomvi kabisa na Israeli. Mfano, tatoa mfano, wakumbuka Morocco walipewa Sahara kwa sababu ya Palestina, lakini hawakuwa na ugomvi wowote na watu wa magharibi. Umeona? Sasa kama asingekuwa Palestina, wazungu wasingemwachia Sahara Morocco. Wangemwambia hii Sahara sio ya kwako, na asingefanya chochote, alikuwa hana chochote cha kufanya, lakini kwa sababu alikuwa ameishikilia Sahara, wakamwekea mezani, wakaweka mezani, wakasema itambue Israeli, si tutakuachia Sahara. Akawa amefanya hivyo. Okay, jambo lingine, wakumbuka taifa la Sudani.
Ndiyo.
Wakawaambia Sudani, mnatakiwa muitambue Israeli kama taifa, tutawaondolea vikwazo, maana alikuwa amewekewa vikwazo kama mojawapo ya taifa linalofadhili ugaidi duniani. Wakasema tutakuondoa kwenye listi ya mataifa yanayofadhili ugaidi. Akaitambua Israeli. Kwa Palestina wakawa wameifanya kama mradi, lakini sio wana nia ya kuisaidia. Na wangewaacha tangu miaka ile, kusingekuwa kume nini. Sasa nimepitia haya yote huku kote kuweza kumwelewesha ndugu yetu kuwa migogoro kati ya Urusi na Israeli ni kwa sababu Israeli amekuwa akitumika na Marekani kuondoa ushawishi wa Mrusi hapo hiyo Mashariki ya Kati.
Ndio.
Yaani Urusi asiwe na washirika Middle East. Ndio maana yake. Kwa ndio maana hapo mgogoro ndio unapoanzia hapo. Sio kurudi kwenye unabii wa Biblia na kuanza kusema huyu ndio Gogu wa Magogu. Hapana. Mfano mzuri watu watakumbuka juzi hapa, unakumbuka taifa la Syria, serikali ya Syria imepinduliwa chini ya Bashar al-Assad.
Yes.
Na Bashar al-Assad amepinduliwa na Israeli naye alikuwepo yuko pale. Umeona naye akipigana kweli kweli pale na amekuwa yani akisambaratisha kila kitu kilichoko pale. Na Bashar al-Assad yuko wapi sasa hivi baada ya kupinduliwa? Amekimbilia yuko Urusi. Unategemea kuwa watakuwa na ushirikiano mzuri kati ya Israeli na Urusi?
Na Urusi.
Ni vitu ambavyo haviko. Na tayari baada ya kumuondoa Bashar al-Assad, Israeli ameshachukua ardhi upande wa Syria kwenye ile milima ya Golani. Na amewaambia kabisa Syria, hata huyu kiongozi aliyekuwepo Jolani akamwambia kuwa huku usikanyage huku. Huku tayari huku ni kwangu, kwa iko hivyo. Na Bashar al-Assad haya sasa ndo yuko huko amepokelewa na Putin. Kwa hiyo ili linane sasa, swali langu katika huu ushahidi wote niliouongea, Gogu na Magogu wanaingiaje hapo? Urusi inaingiaje kwenye Gogu na Magogu? Umeona?
Kama tuna force.
Kama hapo tutakuwa tuna force. Nimalizie kidogo hapa sasa katika ili swali. Tukumbuke mwaka ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1922 ndipo ambapo mtawala wa Urusi alikuwa anaitwa Vladimir Lenin akiwa na mwenzake anaitwa Joseph Stalin na mwenzao anaitwa Leon Trotsky, ndipo walipokuwa wameanzisha Umoja wa Kisovieti. Umoja wa Kisovieti ambao ulikuwa na nchi 15 zilizokuwa zinaunda ule Umoja wa Kisovieti, na ulikuwa na nguvu sana, yani Umoja wa Kisovieti.
Sasa kama unavyojua Marekani pendagi yeye kuwa nyuma, akawa anawapimia na akaona kweli una nguvu kweli, yani na wakianza kufanya ushawishi wanafanya ushawishi, unaona kwenye mataifa mpaka ya Kiarabu na mambo mengine. Kwa sasa alichokifanya Marekani naye akaamua mwaka 1000, ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 4 1949, akaunda umoja wa NATO. Umoja wa NATO ni kuja kupambana na nini? Na umoja wa Kisoviet. Sasa kama tunavyosema Marekani ndio Israeli mwenyewe, huyu Mrusi na Israeli watakuwaje sasa na ushirikiano? Ndio maana nimetaka hapa tuangalie hii migogoro kidogo ambayo unakuwa kwa hawa wamekuwa ni mahasimu wa siku nyingi sana, hawawezi kuwa na ushirika mzuri.
Ndio.
Kwa mfano unaona sasa hivi Urusi na Irani ni washirika wakubwa hawa na wanasaidiana mpaka kwenye vita. Juzi juzi hapa wakati Putin yuko huko Ukraine anaendeleza vita lake, Irani amempa drones, zile ndege zilizokuwa na rubani za kamikaze na ballistic missiles za masafa mafupi kwa ajili ya vita vile. Lakini hakuishia hapo, Urusi mwenyewe naye amempa Irani ndege hizi za kivita ambayo hii ni Sukhoi Su-35 na MiG 28 na mifumo ya ulinzi. Sasa ukumbuke Irani na Israeli ni mahasimu wakubwa, ni maadui wakubwa. Irani ni mshirika wa Urusi. Unategemea huyu Urusi atakuwa na ushirika mzuri na Israeli wakati anajua kabisa kuna baadhi ya vitu mambo, kwa sababu kumbuke Irani amekuwa akishutumiwa na Israeli kuwa makundi haya, kuna kundi la Hezbollah Lebanon pale, kuna kundi la Wahuthi Yemen, kuna kundi la Hamas huku Gaza. Haya makundi anaye ya support makundi haya ni Irani, ambapo sasa Irani ndiye mshirika wa Urusi. Hawawezi wakawa na ushirika mzuri kati ya Urusi na Israeli. Kwa hiyo hii ndio sababu, wala haihusiani na masuala ya unabii wa kibiblia. Watu wanaojaribu kutafsiri si Gogu wa Magogu ni Putin ambaye sasa huyu bana, nilisikia hata mchungaji mmoja juzi hapa anaongea tena, amekaribishwa kwenye harusi, ameambiwa mchungaji, karibu usalimie, akasema pamoja na kuwa tunasherehekea, lakini niwakumbushe tumefika siku za mwisho. Ule mto Euphrates umeshakauka, ule ndio unamruhusu sasa Urusi kupitisha jeshi kwa ajili ya kwenda kuivamia Israeli. Kwa hiyo ndivyo. Kwa hiyo mimi ni mjibu tu hivyo kuwa hakuna uhusiano wa kibiblia huo kama watu wanavyojaribu kutafsiri.
Sawa sawa.
Yes.